Siku zote unaambiwa ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na siku zote ukiona kwamba kuna sehemu ambapo imeweza kutokea ndoa, sio tu swala la juujuu, lakini ni swala ambalo pengine Mwenyezi Mungu anakuwa amelitia baraka kwa ajili ya swala hilo kuweza kutimia. Sasa kunayo picha moja ambayo inazidi kufaa vizuri this time around, ni picha ambayo imeweza kutengeneza maswali mengi kati ya msanii Rajabu Abdulkahar, unamzungumzia CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pamoja na yule ambaye alikuwa mke wa Haji Sunday MANARA, anamzungumzia mtu mzima RUSHYNA. Sasa nitataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwaka tatu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayaona, utayabonyeza, na ukishabonyeza tena yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itatokea alama ya kengele pia utaibonyeza, na hiyo itakuwa inakupa uhakika wako ukipata zile notification za kazi mpya ambazo tutakuwa tukizipandisha kupitia katika channel namba 1, nazungumzia Tinga namba 1, si nyingine ni channel yetu pendwa ya Elly Media. Sana tena kusogeza na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen kama ambavyo nilikwambia hapo before, lakini please naomba usisahau kushare na mimi harakati tofauti tofauti kupitia katika comment section. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tunafahamu mtu mzima RUSHYNA alikuwa ni mke wa pili wa mtu mzima Haji Sunday MANARA, lakini pia kwa sasa ameweza kumpa talaka moja. Hatujajua ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen. Pengine ataweza kumpa talaka ya pili mpaka ya tatu, lakini kwa sasa licha ya kuwa amempa talaka moja tayari wameshatengana. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinazidi ku make headline ni mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahar ambaye ameingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Anadaiwa kwamba ndiye chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ya Haji MANARA pamoja na RUSHYNA. Tunafahamu kwa upande wa Harmonize pia the glass and greener, kutokana kwamba tayari ame break up, na baada ya kuwa ame break up na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, this time around kuna maisha mengine ambayo Harmonize anaendelea nayo, na hapa katikati alitajwa kwa kwenye mahusiano na mtu mzima Feza Kessy, lakini ilikuja kugundulika kwamba ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa inakuja project ya pamoja kati ya Feza Kessy pamoja na Harmonize, na hiyo ilikuwa ni video ya ngoma ambayo inafahamika kama Wote. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kuwa na mapokezi mazuri ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, na kila mtu ameweza kuelewa. Kwa hiyo imeweza kugundulika rasmi kwamba hakuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo kati ya mtu mzima Feza Kessy pamoja na mtu mzima Harmonize. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo pamoja na mtu mzima RUSHYNA, kunazo picha ambazo zinazidi kutrend kinoma noma, zinazidi kumake headlines kinoma noma katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Harmonize pamoja na mtu mzima RUSHYNA wakiwa kwenye vazi kama vazi la ndoa, na hiyo ni ndoa ya Kiislamu. Ni jambo ambalo halijaweza kuthibitika wazi kutokana na kwamba nimejaribu kupita kwenye ukurasa wa mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kuona kama nitaweza kujihakikishia ni kukuta posti za namna hiyo, pengine akiweza kuwatangazia Tanzania ndoa na vitu fulani kama hizo, lakini nimekuta hamna kitu cha type hiyo. Nimejaribu kupita RUSHYNA na nimekuta hamna kitu cha type hiyo. Pengine wadau kuna sehemu ambapo wameweza kuzinyofoa picha hizo. Ni picha ambazo zinazidi kutengeneza headline kinoma noma katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Kama wewe ni mpitaji mzuri wa Facebook utakuwa umekutana nazo. Ni picha ambazo zinaonekana ni picha za hivi karibuni zikimuonesha Harmonize akiwa na RUSHYNA na wapo katika mienendo ya kiufungaji ndoa, na ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutengeneza maswali tofauti tofauti, na watu wakajiuliza kwamba hao watu wamefikaje kwenye stage hii. Sasa let us wait and see, ni vitu ambavyo havijaweza kuthibitika, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kipo katikati yao wawili hao. Moja kati ya msanii mkubwa hapa 255 Bongo Tanzania, pamoja na mwanadada ambaye pia amewahi kuwa kwenye mahusiano na mastaa kadhaa akiwemo Yogo Beats, lakini pia akiwemo aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia si tu Simba Sports Club, amewahi kuwa pia msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. So let us wait and see, najua tutaweza kupata kile ambacho kinazidi kutrend, ambacho kinazidi kumake headline kinoma noma, na tutaweza kujua kama ni kitu gani ambacho kipo katikati kati ya mtu mzima RUSHYNA pamoja na mtu mzima Rajab Abdul Kaal, na tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen hapo katikati. Je, tutaweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen kati ya wawili hawa. Je, Haji Sunday Manara ataweza kuchukua hatua za kisheria? Pengine ataweza kudai kwamba yule ni mke wake. Tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kipo hapa katikati. Ndio karibu sana na Elly Media, na nitaweza nikusanue na kila kitu ambacho kinazidi ku make headline katika mitandao ya kijamii, most especially kikuhusiana na wawili hawa, namzungumzia RUSHYNA pamoja na mtu mzima Harmonize Rajabu Abdul Kaal. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, nashukuru sana kwa the way ambavyo mmekuwa mkishow love, lakini kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia mmekuwa mkishow love. Wanetu kutoka Uganda 256 mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mnashow love like nobody's business, and I think you already know what it is. Kama utakuwa na comment yako ukidropisha tu kwa comment section, utaona maandishi ni video ni mekundu, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa yana rangi, na itakwamba kama tashajiunga na sisi na ile mafuta mitoto makali ambao una deserve kuyapata huko ukiyapata hapa hapa Elly Media. I got no more to say, but what I can say is thank you for each and everything. Na sign out, boom shakala.